Jamani, tumpe Bwana tena makofi. Karibuni sana.
Asante sana MC, mtumishi wa Bwana. Kama mtakumbuka ya mwisho point tulikuwa tumeongelea ni kwamba muombe Mungu anayejua ya sirini akuongoze. Usitumie akili zako. Muombe Mungu. Yaani muombe. Tunaposema muombe Mungu hatumaanishi kwamba mpaka usikie umelala usiku dirishani, mume wako ni Frederick. Hatumaanishi hivyo. Maana usije ukasema tuliambiwa tuombe mpaka tusikie. Yaani muombe Mungu kwa sababu unavyoendelea kumuomba Mungu hata katika zile hatua zako, ukimkabidhi hatua zako, neno la Mungu linasema ataongoza mapito yako. Yaani utajua tu kabisa, hii njia nayoenda hapana, sio yenyewe. Labda ni change direction niende hivi. Lakini wengi wetu tunatumia tu akili zetu sisi wenyewe na ndio maana tunakwama mapema sana. Point inayofuata. Weka mipaka. Kabla hujaingia kwenye mahusiano, weka mipaka kwamba nitakapoingia kwenye mahusiano, namba 1 nitafanya, namba 2 piga huwa sifanyi. Usiingie tu kichwa kichwa. Maana wengi tunaingia kwenye mahusiano, lakini unaingia kichwa kichwa, hujajiwekea mipaka yoyote. Kwa ukiingia mle ndani kwanza hauna, kumbuka mchungaji alituambia pata maarifa. Kwa huna kwanza maarifa ya kutosha. Alafu umeshaingia ndio unaanza kuuliza hivi kipi ni sawa na kipi sio sawa.
Ya, lakini labda hapo tuweke mistari vizuri kwa sababu changamoto kubwa ambayo hata sisi tumesha experience vijana wengi wakija kwetu ni issue ya sex, tendo la ndoa. Sababu mara nyingi vijana wanapoingia kwenye mahusiano, yani kama vile kama unanipenda lazima tufanye sex. Uongo kweli? Basi unaona? Ndio changamoto kubwa tunayoiface na hiyo ipo. Lakini kama unajijua wewe ni nani na unajua Mungu anasema nini kuhusu wewe, then unajua jinsi ya kuweka mistari kwamba hiki hapa hapana. Kama kweli tuna, maana can I tell you something? Relationship is not about sex. Sawa sawa, eh? Hiyo ni sehemu ndogo sana ya relationship ambayo inafanyika kwenye ndoa, sio kwenye mahusiano. Sasa kama leo mahusiano yangu yamejengwa kwenye sex, huko nakoenda kuna vitu vizito zaidi ya hiki, itakuwaje? Alafu hiki ni kitu ambacho kitakuja kitafade umri unapoenda, kunaweza ukatokea ugonjwa na vitu vingine vingi. Sasa si afadhali mahusiano yangu yakae katika msingi wa maarifa ya kile ambacho Mungu ananiambia niwe nacho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuweka tu mstari wazi kwamba mara nyingi kwa sababu ya kushindwa kuweka mistari yako wazi, na hiyo inatokana na kutokujijua wewe ni nani, unabebwa tu.
Lakini mchungaji, mimi nafikiria pia kitu kingine ambacho kinatupeleka pabaya pale tunapokuwa tunaanza hayo mahusiano. Kwanza mimi sina mipaka yote niliyojiwekea. Alafu tunaingia kwenye mahusiano hatuongei chochote. I'm sorry to say this. Wengi tunaingia kwenye mahusiano hatuna hata kitu cha maana tunachoambiana. Unajua yani mimi nashangaa pale kijijini babangu yuko popular kweli, maana yeye ndio muuza mbege mkuu, hakuna mwingine. Yani babangu yani ukija tu pale yani yeye ndio anajulikana. Ah, okay. Umeona kile kiatu kimetoka siku hizi raba zile All Star eh. Ukitaka kujua original inakuwaga na kibandiko kwa ndani. All Star inahusiana nini na mahusiano yenu?
Yeah.
Ongeeni vitu ambavyo ni concrete. Nini tunataka katika mahusiano?
Substance.
Kwani tunataka kuhusiana ili nini? Ndio swali la kwanza. Kaka, nimeona unanifatafata, una shida gani kaka? Mbona usemi unachotaka? Oh, samani, unajua dada mimi kweli nakupenda, yani nikinywa maji na kuona kwenye maji ni okay, asante. Sasa haya mahusiano tunaenda nayo wapi? Kusudi la haya mahusiano ni nini? Kama mkaka ni mjanja, wengine ni wajanja, anaanza kuambia, oh, unajua mimi nilikuwa nimefikiri nianze mapema kutafuta mke nitakayeenda naye tuwe marafiki hadi mwisho tuoane. Ujue ana mpango wa kuoa lini? Maana usute anakuambia hivyo, ana mpango wa kuoa 15 years to come. Miaka 15 ijayo ndio ana mpango wa kuoa. Bado mtakuwa wachumba tu. Hivi itawezekana kweli? Ni kwa sababu mara nyingi tunaingia kwenye mahusiano pasipo kuulizana. Na sisi wenyewe pia, kwanza hatuna maarifa, pili hujajipanga, hujajiwekea mipaka kwamba nitakapofika siku nataka kuingia kwenye mahusiano, moja, lazima nijue hiki; mbili, nijue hiki; tatu, hii sifanyi; nne, hii nitafanya; tano, hii sitaki.
Hata ukiingia tayari unajua what are the don'ts and the do's. Tumeelewana? Lakini ukiingia tu kichwa kichwa, unajua wengine tunaingia kwenye mahusiano kama tumeteguka vile. Ukiteguka ukianguka kwani umepanga? Sasa hujapanga ni umeshadumbukia umedondoka. Ndio uko ndani ya mahusiano. Kwa chochote utakachokutana nako huko ulikodondokea kinakuhusu. Mungu atusaidie sana. Point inayofuata.
Yeah. Ni vizuri pia kuzingatia swala la imani. Wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokubaliana, lazima pia mkubaliane kwenye imani, kwa sababu mkiwa watu wa imani tofauti ni changamoto kubwa sana. Huyu anaamini kitu tofauti, mimi naamini kitu tofauti. Labda huyu anamwamini Mungu mwingine, mimi namwamini Mungu wa kweli. Hivi vitu haviwezi kuchanganywa, mtakwama tu mahali, lazima mtakwama. Kwa hiyo pia unapojaribu kutaka kuingia kwenye mahusiano, imani ni kitu cha kukiangalia kwa karibu sana, ili tujue kama tutaweza kutembea pamoja. Tunapoongea kuhusu kutembea pamoja, moja wapo tunaangalia pia ni imani. Tunaamini kitu kile kile, tunamwamini Mungu yule yule. You get the point? Hilo ni la muhimu sana. Usivutwe tu kwa sababu huyu jamaa anapendeza, huyu jamaa ni handsome. Sikiliza, hii dunia ina watu bilioni ngapi? 7. Unataka kuniambia hamna mahandsome wengine wanaomwamini Mungu huku? Mungu ukimwomba Mungu anaweza hata akamtoa kule, tulisema wapi asubuhi, visiwa gani vile? Barbados huko, akamkuletea hapa Tanzania. Huyo ndio Mungu ninayemjua mimi. Ukifanya kwa mikono yako atakuachia ufanye, lakini ukimruhusu afanye atakufanyia. Na Mungu akifanya huwa inakuwaga bora sana. Na kumbuka, Mungu anafanya kazi kwa majira na wakati. Na anasema kila jambo, kila jambo, yani kila jambo lina majira na wakati wake. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitu kwa majira na wakati wa Mungu, perfect.
Kwa hiyo nataka kuniambia mchungaji, hata kuboyfriendishana na kugirlfriendishana kuna wakati.
Ya, lakini kuna kitu kimoja sijawahi kuona kwenye hiki kitabu kikiongea kwamba apataye boyfriend au apataye girlfriend kapata kitu chema. Inaongea kuhusu apataye mke, na naona tu stories za mume huyu akamchumbia, na wale waliochumbiwa mara nyingi yani mtu anapoingia kwenye uchumba lengo lake ni kuishia kwenye ndoa. Sio hii kuchezeana chezeana tu, unakuta wasichana wameshachezewa chezewa alafu unakubali tu. What is this? It's pathetic. Sikiliza, nyinyi hamkuumbwa kuchezewa chezewa jamani. Nyinyi ni watu wa thamani, nimeshawaambia. Na wanaume pia hamkuumbwa kuchezea chezea watu, mna vitu vya msingi vya kufanya kuliko hivyo. Thamani yenu ni kubwa kuliko hicho mnachofikiri. Ni adui anawadanganya, mnaanza kufanya vitu kwa sababu ya hisia kama tulivyoongea mwanzo, huna kazi, peer pressure na kadhalika. Lakini bado inawezekana ukajitunza mpaka ukafika kwenye wakati wake. Kila ndio maana sasa usiachokoze mapenzi wakati wake ukiwa, kwa ina maana mapenzi nayo yana wakati. Kwa hiyo Mungu yeye interest yake ni kuona watu wakija pamoja ili ku raise a family, na sio watu wakija pamoja huyu akalala na huyu, huyu akalala na yule, vitu vimevurugika tu, haieleweki hiki ni kile, kipi ni kipi. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Yeah.
Mchungaji alikuwa ananiambia kwamba kuna binti wa miaka 8.
Yeah.
Kuna binti wa miaka 8 ni mjamzito.
Yeah, we saw it on mtandao wametuma hiyo kitu.
Miaka 8 ni mjamzito. Halo? Ni kwa sababu gani? Hajajitambua, hajui anatokea wapi, anaenda wapi, kakutana tu na mkaka ambaye pia hajitambui. Katika kutokujitambua kwao wote wawili wameishia kupata mtoto. Wewe unapataje mtoto ana miaka 8? Lakini kwa sababu gani hatuambiani hivi vitu wazi? Kwa hatupati maarifa mapema. Na ndio maana unakuta kwamba mtoto tu ni mdogo anadanganywa, anadumbukia kwa sababu hana maarifa, hajui chochote. Na wazazi wengi hatuongei sana watoto wetu hivi vitu. Kwa usiingie kwenye vitu ambavyo hujui. Lakini kingine cha kuzingatia, tambua uwiano kati yako wewe na huyo mtu ambaye unatarajia kuingia naye kwenye mahusiano, kwamba ile compatibility, yani kwamba are you guys compatible, yani kwamba uingiliano wenu
Unaendana?
Unaendana, okay, ndio Kiswahili sahihi. Yani kwamba je, ni watu ambao mnaweza mkakamilishana? Kwa sababu tunaposema compatibility hatusemi muwe sawa wote, kama huyu pinki pinki, blue blue, tunamaanisha ya kwamba je, katika ule Kuingiliana kwenu kimahusiano, sio kwenye tendo la ndoa. Naomba msinielewe sivyo. Yaani kwamba ile mnapokuwa mko katika yale mahusiano yenu, jinsi wewe ulivyo na mwenzako alivyo, je, mtakubaliana? Ni mtaendana?
Ya, iko kwenye masuala kama je, mna interest zinazoendana, vitu ambavyo hata huyu anaweza akavutwa kwangu, tunafikiria vitu ambavyo angalau vimekaa kwenye mstari sahihi. Ni vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikakusaidia kujua kama mko compatible au mnaendana.
Ya, ni vizuri sana kuweza kujua kwamba je, huyu mtu okay, unaweza kuwa unakuta kwamba mwenzako labda anapenda kuangalia mpira. Is that something you can stand? Yaani ni kitu ambacho unaweza ukamwona anaangalia mpira na kisikusumbue kabisa, ama ni kitu ambacho unasema ni uko misi kogo sikogo kabisa, kogo uko kabisa. Yaani lazima uangalie vile vitu ambavyo je, tutaweza tukaongea lugha moja tukaelewana. Labda wewe umetoka hapo umejaza maakaunti yako kichwani. Unajua ma debit, ma credit. Ukamwambia hiyo ilikuwa debit. Anakuambia madebe, hajui kama kuna kitu inaitwa debit. Yaani mwe angalau mnafanya nini? Yaani kuna kakitu ambacho mkiongea mkiwa mna katika ile mahusiano vinafanya nini? Vinaendana. Lakini pia ni vizuri uhakikisha ya kwamba kunakuwa kwanza na urafiki wa kawaida. Hakuna kitu kigumu cha kuoana na mtu ambaye ni mpenzi wako na sio rafiki yako, kwa sababu huwezi ukasustain mahusiano na mapenzi. Halo, hiyo tutajifunza siku nyingine. Kichwa kinachofuata,
Rafiki, wanasema rafiki hupenda siku zote. Kwa hiyo ukikosekana urafiki, inawezekana kuna siku nyingine usipendwe.
hauwezi kupenda, kwa sababu ni urafiki ndio unafanya upendane kila siku. Lakini kama hamna urafiki, kuna mahali tu mapenzi ama upendo unakuaga umeingia yale figisu figisu. Ukishaingia figisu mnabaki na urafiki, bado mtakaa nyumba moja, lakini pata picha hamna urafiki. Mko tu mkipishana tu mnapiga vibega.
Ndio ile mnatengana vyumba, alafu unaenda kutoa ripoti kwamba siku hizi huyu simpendi, hatulali chumba kimoja. Lakini bibi anasema nini, mpende?
Jirani yako.
Anakuwa jirani yako, bado inabidi umpende tu.
Katika ujirani, lakini level ya ujirani.
Sasa ni jirani yako.
Na je, ukimfukuza kabisa mmegombana, yani ameishia zake.
Mnakuwa maadui.
Lakini Biblia inasemaje kuhusu?
Pende adui yako.
Kwa hata akiwa huko mmegombana bado unakuwa maadui.
Wewe bado unampenda.
La, mnapendana bado. Okay, asante.
Lakini urafiki utasaidia zaidi.
Sifa unazotakiwa kuwa nazo kabla hujaingia kwenye mahusiano.
Yes.
Sifa unazotakiwa kuwa nazo kabla haujaingia kwenye mahusiano. Sifa ya kwanza, lazima uwe na matarajio yanayofaa. Be realistic katika matarajio yako, ni zile expectations zako katika kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima ziwe zinazofaa.
Halisi.
Yaani ziwe halisi. Okay, thank you. Uziwe halisi. Usitarajie ambavyo unajua kuna vitu tunaangalia movie mno. Tuna internet kila mahali. Unaona mtu Prince Charles anaitwa kapanda farasi mweupe, anakuja na farasi, anakakuta kabinti kazuri, kana macho ya kulala, kamevaa viatu sijui vya Cinderella, kanajiintroduce na kanguo kazuri kazuri, wanachukua na wanaingia kwenye farasi. Maisha sio kupanda farasi mweupe, my dear. Oh. Hiyo ni kudanganyana. Movie sio eneo la kujifunza, usijifunze kutoka kwenye movie. Tumeelewana? Yaani tunaangalia sinema unaanza kusema yani nikiingia kwenye mahusiano ndio hivi. Utashangaa. Utashangaa. Kwa hiyo be realistic. Yaani nenda na mtazamo halisi unapokuwa unaingia katika swala la mahusiano.
Yeah, lakini jingine pia jenga uwezo wa kile ambacho unataka kuingia kwacho. Kwa mfano mimi nataka kuingia kwenye mahusiano, lazima nijijue, nifahamu mahusiano maana yake nini. Niwasikilize watu ambao wanafundisha kuhusu mahusiano, nisome vitabu, nitumie muda mrefu kuwekeza. Mimi nataka kucheza mpira nishinde mechi, lakini usiku siku nzima niko busy, niko Kariakoo nazunguka zunguka, niko kule mjini nazunguka zunguka, afu jioni naenda kucheza mechi, nitashindwa tu. Lakini kama najua nina mechi wiki ijayo, naweka wiki nzima ya mazoezi. Uongo kweli? Kwa kama mimi najua kabisa kuna siku itafika nitaingia kwenye ndoa, nianze kujifunza sasa. Kwa hiyo nikiingia tayari nina maarifa. Kwa hiyo hebu wekeza, weka muda wako wa kujifunza. Njoo kwenye mikutano kama hii. Nenda kule kwa watumishi mbalimbali wasikilize. Kwenye mtandao kuna kila kitu kizuri, sio vitu vyote, lakini angalau kuna vitu ambavyo ukivisikiliza unaona hii ni uliza watu, je, kuna kitabu naweza kusoma? Tujenge culture ya kusoma vitabu. Viko vitabu vingi sana. Ukiuliza utajua, usipouliza huwezi kujua.
Kwa jenga hiyo kiu ya kutaka kuongeza maarifa ya masuala ya mahusiano.
Vizuri sana. Acha kuwa mgumu. Halo. Acha kuwa nini? Acha kuwa mgumu. Usitengeneze ukuta wa kukuzunguka kiasi ambacho watu wakitaka kukuongelesha wanauliza, jamaa anaingilika kweli huyu? Yaani usiwe mgumu. Yaani kuna wengine wagumu utafikiri mifupa yetu imepigwa shoti na umeme. Yaani hata ukitembea hata mwili hautikisiki. Unatembea kama robot, yaani kama vile niguse uone kazi. Usiwe mgumu, relax. Usichukulie maisha kama vile yani leo ndio tunapewa hukumu. Relax. Tumeelewana? Ndio tunasema uwe na mwangalifu, pata taarifa. Kama unapata taarifa sahihi, unajifahamu wewe ni nani. Umemuomba Mungu. Relax. Yaani uwe tu ni mtu ambaye hata watu wakiona wanaona yani huyu naweza nikamsalimia, tukaongea hata mawili matatu. Yaani wewe tu unasemaje? Unataka nini? Nini? Kituo cha polisi. Wezi tu ndo atakuwa anakufuata. Maana unakaa kituo cha polisi vile yani.
Right. Lakini pia uwe mtu wa kufifika, uwe kufikika, uwe social. Sawa sawa, eh? Interact. Ingia kwenye masuala ya jamii, nenda kanisani, ingia kwenye vikundi vya vijana. Asante Yesu, leo hapa tuna mchungaji wetu wa vijana naye amejiunga na sisi. Muone yeye atakwambia vijana tunafanya nini.
Jamani, mpigeni makofi jamani, mchungaji wetu. Pastor, naomba usimame utupungie.
Pastor Ben. Yeah, this is Pastor Ben.
Huyo ndo mchungaji wetu wa vijana. Kwa hiyo ukifika kanisani kwetu kama pastor alivyotangulia kutambulisha, tuko pale Zion City Church.
Lakini leo alitupa jina lake jipya, anaitwa Ben Chavda.
Unaweza Amekuwa Muhindi kwa jinsi alivyovaa. Chavda Mangeni.
Yeah, but he's a wonderful pastor wa vijana. Interact, nenda kwenye youth groups, sikiliza vijana wengine wanasema nini, utajifunza, una open up understanding yako. Alafu ndio huko watakapokuona. Watakuonaje kama wewe ni mgumu tu, mtu wa kujifungia fungia tu, ufikiki? Wanakupata wapi? Alafu unafunga na kuomba, mimi mbona hamna mtu ananifuata? Wanakufuata vipi? Wewe mwenyewe ushaweka ukuta.
Anataka wamfuate chumbani.
Hawezi kufuata huko. Kwa hiyo be social, interact na watu, nenda kwenye event za jamii, jihusishe, na huko ndiko atakakuona, lakini hakikisha unaenda kwenye maeneo sahihi.
Nilitaka kusema hilo mchungaji, kwa sababu kama unaenda kuinteract na watu bar, uwe na uhakika utapata mwanaume wa kutoka Kama unaenda kuinteract na watu kwenye klabu, uwe na uhakika utapata mwanaume kutoka.
Kwa sababu bar.
Afadhali mmejibu nyinyi, sio mimi.
Lakini ukienda kwenye right audiences utapata mwanamke kutoka kwenye very audience. Adam alimpata mke wake wapi? Akiwa bustanini. Si ndio jamani? What a good place to get a wife. Sasa usiende kule ambako hakuhusiki, kwa sababu utajihusisha na mambo ambayo yatakuvuruga.
Mara nyingi mchungaji, mimi namtafakarigi yule Rebeka. Si tunamfahamu Rebeka eh? Hivi Rebeka mnajua alipatikanaje? Kaenda kuchota maji. Wengine hapa hata ukiambiwa kwamba na mama nenda sokoni ukanunue sijui, mimi siwezi, sokoni watu walipo wengi. Lakini klabu naenda.
Na ndio huko watu wanakopatikana, maana lazima uonekane.
Hello.
Ile binti kaenda kuchota maji.
Kuna watu wengine wanakatwa wanasema nikimuona tu mdada anaenda sokoni jinsi anavyofanya shopping, kavaa kanguo kake kazuri kadabu, sivae kama mama mchungaji hapa nilivyovaa. Mimi ni mama mchungaji, ni mama tena mama mchungaji, to make it worse. Vaa kanguo kako kakidada tu vizuri, nenda sokoni, si ndio utajulikana we? Kushoto kulia, kushoto kulia. Nyanya bei gani? Ai jamani nipunguzie. Mwanaume anaja huyu ana akili. Si unaona hata anaomba apunguzie kidogo hapo. Unachukua nyanya zako na kakikapu unapita, yani unavopita with confidence. Hata ukisikia ks, ks, dada sijui nini, wewe unaendelea tu na maisha. Yani anajua huyu kuna mahali anaenda. Lakini unakuta kwamba ni wewe mahali tunaweza kukupata labda club, disco, sijui bar, sijui kwenye nini, unategemea utapata mwanaume wa aina gani au mwanamke wa aina gani? Kutoka huko huko, maana ndio waliokuona.
Na akili zao zinakuwa za huko huko.
Amelala usiku tuko. Si disco alala. Kwa muziki unaendelea mpaka unasema mimi yangu sio na shida gani mwenzenu? Nini akilala natikisa kichwa. Ulimpata disco. Kwa anaendeleza disco na nyumbani. Ana connect. Network bado imekamata.
Usingizini.
Mungu atusaidie sana. Uwe na maadili. Malezi mema. Je, yani wewe mwenyewe una malezi mema, una adabu?
Maana wengine unakuta hata unavyojibu tu mkaka wa kawaida ambaye labda hajakuboyfriendisha ama hajakuchumbia, yaani unamjibu ovyo mpaka hata mtu akikuangalia hata kama alikuwa na nia anasema huyo kaka tu kajibiwa hivyo, mimi je sasa ndio nitakaangwa ka chips. Tunaelewana eh? Una maadili, muonekano wako ni wa kiheshima. Wengi tunavaa nguo, niseme start late finish early. Inaanza imechelewa, inamalizika mapema. Okay, mimi sikatai una tumbo, lakini nani ana tumbo? Sema la ukweli kabisa, nani ana tumbo? Unajua wanasema kibaya chaji kizuri.
Kizuri
Ah, mmegeuza.
geuza
Mmegeuza hapo, hata mimi siwakubali. Kizuri chajiuza, yani kwamba kilivyo tu kitauzika.
chenyewe tu
Lakini kibaya ndo kinafanya nini? Tulikuwa na semina ya mahusiano hapa kama miaka 5 nafikiri sasa imepita. Hapa kwenye chumba hiki Pastor amewaambia tumekuwa tukitunza hii fellowship kwa miaka 10 na nikawatoa wadada nikawaweka kabakiza wakaka. Nikauliza wakaka, nini kinawakwaza sana kuhusu wadada? Yaani ambacho kama ungetaka kuoa huyo mdada usingekaa ukamuoa. Wakasema mdada anayetembea nusu uchi. Nikasema lakini mbona nyinyi ndio mnawa encourage? Wakasema mama, yaani hao tunawa encourage tu ili tuone tu tufurahishe macho. Nani anakataga kuona show? Hata ukienda shopping, si unataka tuone ununui shati lakini uone tu kuna la pinki, kuna la blue, linauza 15,000, unapita tu yani.
nzuri.
Lakini kama nataka mke, siwezi tafuta mke kama yule. Nikawaleta wadada, nikawauliza wakaka sana, naomba mniambie. Hivi huyu mdada mmoja alikuwa amevaa kwa heshima, nikamleta mbele, nikamuuliza huyu dada alivyovaa hivi, hamjui tumbo lake liko wapi? Wakasema kila mtu anajua. Hamjui maziwa yake yako wapi? Kila mtu anajua. Sasa kwa nini tuwaoneshe? Wanajua tumbo lako ndio hapo lilipo, hata kitovu wanajua unacho. You don't have to show them. They know you have one. Tumeelewana? Yaani sio lazima uwaoneshe kwa sababu they know you have one. Unajua unavovaa speaks so much about you. Yaani inaongea mambo mengi sana kukuhusu. Jinsi tu unavovaa. Yaani mtu akikuona ameshajua wewe ni nani. Uhitaji hata kujieleza sana. Ameshajua wewe ni mtu aina gani, atakupata kwa base value. Ili uweze kuona kitu kama kina value ni jinsi kinavyotazamika, ndio utajua hiki kitu kina value kwa kiasi gani. Jamani, unafikiri ni rahisi kupata maandazi ya hoteli kama wakati ule enzi zake Ngurudoto? Maandazi ya Ngurudoto utayapata hapo barabarani? Kwenye vibanda vyetu vya chakula hapa utapata maandazi ya Ngurudoto? Hakuna. Kwa hiyo your value speaks, na inaongea kwa kutegemeana nini? Unavyojipresent. Mwingine ukitembea unakaa kama miguu yote miwili ya kushoto. Yaani hata ujitambui. Hawajui unaenda ama unakuja. Yaani this. Tuendelee mchungaji.
Yeah, ngoja tuzungumze kidogo kuhusu tofauti kati ya wanaume na wanawake. Na hii ni moja ya maarifa ambayo unayahitaji, kwa sababu ukiweza kujua tofauti zao itakusaidia kuelewa nini kinaendelea hata utakapopata fursa ya kuingia kwenye mahusiano.
Labda nianze mimi kwa wanaume. Wanaume wanatumia akili. They are logical. Wanatumia nini? Akili. Kwa hiyo mwanaume akiwa anaongea na wewe, yeye ana study tu. Ana study tu, nikilipeleka hivi linaendaje? Anatumia akili yake. Okay. Anatumia tu akili yake kwamba hivi nikilipeleka hivi litaendaje? Leo nimefika umbali huu, kesho nikiongea naye kwa staili hii, kwa sababu anatumia akili yake.
Yeah, upande mwingine mwanamke yuko emotional, anatumia hisia. Kwa hiyo hata katika maamuzi yake na katika kuenenda kwake mara nyingi yeye ni hisia. Ndio maana MC hapa alikuwa anasema wengi hapa wameumizwa, wao ni rahisi sana kuumia kwa sababu msingi wao uko kwenye hisia. Na ndio maana kama mwanamume anaongea na mwanamke akaongea kwa jinsi ambayo anagusa hisia zake, ni rahisi mwanamke kuvutwa na mwanamume.
Pia wanaume wanatumia kuona. Nafikiri ndio maana tunawaachia vitovu nje ili waone, yani chap chap, yani asipate shida kusema hivi ile nguo ikifunuka hivi nini kitakuwa huko nje? Yani behind that skirt what will be there?
Behind the scenes.
Ama behind hivyo vifungo vingefunguka tu hivi kidogo, nini kipo? Kwa sababu wao wanatumia their visual, Yaani wanatumia kile wanachofanya nini? Wanachokiona. Kwa hiyo unatakiwa hata unapokuwa unajipresent kwa mwanaume, hivi vitu lazima viwe at the back of your mind. Akikuongelesha mjue kabisa huyu jamaa anatumia akili. Kwa hiyo ukilaza zako umelala nje.
Yeah.
Tumeelewana eh?
Likewise kwenye note hiyo hiyo, sisi wanaume tunatumia, wanawake samani wanatumia kusikia. Sawa sawa, eh? Ndio maana unaona mwanamke akipewa maneno mazuri anavutika kiharaka. Sawa sawa, eh? Mnasikia mtu anaguna hapo, ni kweli au mnataka nianze kutoa maneno mazuri hapa? Okay, ninachosema ni kwamba wanawake wao wanafanya kazi hasa kwa kusikia, na inategemea unamweleza nini, na ukiweza kuzungumza lugha nzuri unamvuta mwanamke, anaingia line wanasema.
Anaingia line. Okay, wanaume mara nyingi wana mindset ya uongozi. Yaani anataka kwamba awe on the upper hand. Yaani kwamba kama nilivyowapatia mfano pale nyuma kwamba yule dada alikuwa anasema, yani yeye anataka tu anitawale. Hajamuoa, ana boyfriendishana tu na girlfriend. Lakini anataka yeye ndo atawale, kwamba aende akamwone ndugu yake ama asiende. Kwa hiyo wanakuwa na ile upper hand ya kuwa kwamba mimi ndio kiongozi, na ndivyo Mungu alivyowaumba. Yaani kwamba wao ni nini? Ni viongozi, sio maboss, sio watawala, ni tofauti, bali ni viongozi
Lakini mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuwa msaidizi. Huyu anaongoza, huyu anamsaidia, huyu anayeongoza. Lakini nature ya kusaidia iko embedded ndani yako wewe mwanamke. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ujue hivi ni vipengele ambavyo vitakusaidia pia kujua nafasi yako. Wewe una nafasi ya kusaidia, na ina maana basi mwanamume pia ni mtu ambaye anahitaji msaada
katika huo uongozi wake.
katika huo uongozi wake.
Sasa hebu jaribu kufikiria, unaingia kwenye mahusiano mapema, alafu mwanaume ana perspective ya kuongoza na wewe una perspective ya kusaidia. Sio mume wako wala hamna makubaliano ya uchumba, anakuongoza kwenda wapi? Maana Yesu ni kiongozi, na wewe unamsaidia nini?
Na wewe unamsaidia nini?
Yaani ndio vitu vya kujiuliza kwamba okay, na ndio maana tunaishia kwenda kufua. Maana sasa hamna mahali mnaenda, na huyu ana perspective ya kuongoza. Anakuambia nenda usiende. Wewe imagine na boyfriend anakuambia usiende kumuona mamako. Excuse me.
Hiyo kali.
Lakini mnasema tu lakini ndio ukweli, ndio wanaotuongoza. Lakini hasa kwa sababu gani umeingia wakati sio sahihi? Kwa anakuongoza unaenda ambako siko, na wewe unamsaidia kupeleka huko kwa ambako siko. Mungu atusaidie sana. Lakini pia wanaume wanapenda kuwa na kuheshimiwa. Wanapenda kuheshimiwa, na ndio kama nilivyosema ni viongozi, hawapendi kudharauliwa. Kwa hiyo hata kama ni mna girlfriend shana tu, anataka ni asap ile authority kwamba you have to respect me.
Yeah, but on the contrary, upande mwingine, pamoja na kwamba sisi wanaume tunapenda kuheshimiwa na ndio kitu ambacho Mungu ametumba nacho, upande wa pili wa wanawake, niseme nisiseme? Mtanipa nini? Sadaka, eh? Okay, wanawake wao wanapenda kupendwa au mapenzi. Sawa sawa, eh? Kwa Kiingereza naweza kutumia neno affection. Sawa jamani? Hilo liko ndani yenu. Mungu ameliumba ndani yenu kwamba mnapenda affection. Na tunapoongea affection hatuongei kuhusu tendo la ndoa. Tendo la ndoa hiyo ni kama climax ya ile affection. Unapenda kuwa cared for, unapenda mtu akukujali, unapenda mtu akukwambia umeamkaje, unapenda mtu akukushikashika, kueleze hiki, na we pia udeke kidogo, au unakosea? Hebu fikiria una mtu ligumu tu, alijali hata atakusalimia, umeamkaje? Unajua kuna tofauti ya nikikwambia umeamkaje na umeamkaje mpenzi. Sasa kwa sababu mnapenda kusikia, ukishasikia tu umeamkaje na neno mpenzi, sasa unganisha mapenzi na kusikia, hapo umefika mwisho.
Asante sana mchungaji. Lakini pia wanaume wao ni watu wenye lengo. Lengo kwa vipi? Anataka muende moja kwa moja kwenye lengo. Tang. Kinachoendelea ni nini? Lengo ni nini hiki? Lakini kwa upande wa pili,
Wanawake wanataka process, mchakato. Anataka ajue, okay, unasema tunaenda sehemu fulani, ninataka kujua tunaenda kufanya nini. Neema amecheka, anajua yeye. Hiyo wanawake anataka kujua, okay, tunaenda kufanya nini? Baada ya hapo itakuwaje? Alafu iweje? Kwa hiyo mara nyingi utagundua, na hii ni kitu ambayo wanaume lazima mfahamu kwamba wanawake wanataka kujua hivyo vitu. Sio kwa sababu mwanamke naye anafuatilia fuatilia maswali mengi, hapana.
Ndani yake anataka process, anataka ajue tutatoka hapa, tutaenda hapa, itakuwa hivi. Watoto watasoma hivi, watalipiwa school fees hii, wakimaliza wanaenda wapi? Saa hizi anaweza akaanza kukuuliza, hivi umeshawahi kutafakari kwamba kesho kutwa watoto wanarudi shule? Umeona? Wanataka process. Kwa hiyo lazima watakuwa wanafuatilia. Ndio wanawake jinsi walivyo.
Nafikiri tumemaliza hiyo. Tunatamani kuongea kwa kifupi kwa sababu ya muda wetu hautoshi sana, kwamba ni mambo gani wanaume wanatakiwa kuzingatia na ni mambo gani wanawake wanahitaji kuzingatia. Karibu mchungaji.
Mambo ya wanaume kuzingatia, cha msingi na cha kwanza, muombe Mungu. Sawa jamani? Mtangulize Mungu, muombe Mungu akusaidie na kukuongoza. Kumbuka, aliyekuumba anakujua. Anajua nani anakufaa kwenye mahusiano, anajua udhaifu wa kwako kama mwanamume. Na ndio maana alisema si vema huyu jamaa akiwa peke yake. Kwa sababu anajua kabisa huyu nilivyomuumba huyu, mimi najua yukoje. Kwa hiyo ili sasa uweze kwenda vizuri, mrudie yeye. Mwambie manufacturer, hebu naomba unisaidie kwenye swala hili la mahusiano, kwenye swala hili nahitaji hivi. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu akaona lazima mimi mwanamume nipate msaada? Ina maana lazima aligundua kabisa huyu jamaa anahitaji msaada. Sasa kwa nini nisimfuate huyo huyo ambaye anajua kwamba please, please help me, hapa nimekwama. Usiende tu kichwa kichwa.
Lakini labda hapo mchungaji, pia kingine nafikiri ni vizuri kwa vijana ambao hawajaoa ama hawajaingia kwenye uchumba kumwomba Mungu awasaidie kwamba okay, nisijikute nimeingia kwenye majaribu. Maana ni rahisi kwa kijana kuingia kwenye majaribu.
Yeah, I want to agree with you. Unajua ni kama ile triangle ambayo huwa tunaizungumzia.
Yeah.
Kwamba kwenye ile pembe tatu tuchukulie upande huu yuko binti, si ndio eh? Na upande ule yuko kijana, lakini pale juu yuko Mungu. Sasa Mungu anaweka hivi, kama huyu binti anamtafuta Mungu kwa ajili ya mwenzi wa maisha, na halikadhalika kijana naye anatafuta. Lakini ukiangalia hii sehemu wamejaa mabinti wengi. Tuchukulie labda ni kijana anatafuta binti. Hapa wamejaa mabinti wengi mpaka pale juu, lakini anayemtafuta yuko huku nje huku. So kwa kadri anavyoendelea kumtafuta Mungu katika ulimwengu wa roho, anapanda levels, na kinachotokea akizidi kupanda, nini inatokea hapa katikati? Si unagundua idadi ya watu wanapungua inavyobana eh? Kwa hiyo na huyu naye akizidi kumtafuta Mungu, ina maana Mungu atakuja kuwa connect pale juu, mtakutana tu wewe, Mungu na huyu binti. Ndio maana ni muhimu sana kumtanguliza Mungu katika masuala haya, kwa sababu haya ni masuala ya lifetime, sio vitu vya dakika moja mbili kama watu wanavyofikiria. It's a lifetime, ni vitu ambavyo mnakuja ku raise another family. You get the point? Yaani kama baba yako na mama yako walivyotengeneza familia, wewe una dada una kaka, ukaona ule mfumo wa maisha unavyoenda na kila kitu, na wewe unatengeneza cha kwako tena. Kwa hiyo ni kitu serious, sio kitu hichi cha mchezo mchezo kama tunavyokichukulia sasa hivi. Na ndio maana tunaongea haya yote ili kwamba anza kuzingatia vitu vya msingi vitakavyokujengea njia nzuri ya kufika kwenye mustakabali wako kwa habari ya mahusiano.
La pili mchungaji, tuambie.
Usifanye maamuzi kutegemeana na unachokiona. Hello? Unakumbuka kule nyuma tulisema isiwe kwa sababu ya hisia, isiwe kwa sababu ya pesa, isiwe kwa sababu ya desperation. Nenda kwa kina, nenda kina, go deep. Sawa jamani eh? Kuna andiko moja kwenye Biblia inasema ya kwamba wale wanaoenda chini kwenye vilindi vya bahari, hao ndio wanafanya nini? Wanaziona siri za Mungu, wanauona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo unataka kuona ukuu wa Mungu kwa habari ya mahusiano yako. Shida yetu sisi tunataka vitu rahisi rahisi. Hakuna kitu rahisi, lazima ulipie price. Yesu mwenyewe alilipa gharama msalabani. Kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kusema hawa nimewarudisha kwangu? Alikuwa nao, lakini ilibidi upitie huo mchakato wa kulipa gharama. So lipia gharama. Wewe kijana mvulana, lipia gharama. Sawa, usifanye tu maamuzi kwa sababu unaona kwa macho, umevutiwa, hisia zimepanda. Hapana. Nenda deep. Get to know huyu mtu ni nani. Get to know their family, get to know their background, get to know wanaamini katika nini, get to know interest zao. Build friendship. Na friendship kujenga inachukua muda, sio kitu cha siku moja. Lakini pia jifunze mafunzo chanya kuhusu mwanamke. Si umeona tumeongea hapa kuhusu tofauti za mwanamume na mwanamke? Kuanzia leo naomba niwape homework vijana. Vijana tupo wa kiume? Ah, mbona sisikii sauti zenu? Vijana tupo? Angalau tupo. Hebu fanya homework yako ya kujifunza kuhusu Msichana au mwanamke. Mwanamke ni nani? Ana nini? Tabia zake. Sawa sawa, itakusaidia sana. Labda nitoe tu mfano mmoja wa haraka ambao unaweza kutusaidia sisi vijana. Unajua mwanamke ana kitu kinaitwa hormones kama mwanaume alivyo. Lakini kwa mfano mwanamke ameolewa alafu immediately akapata mimba. Mara nyingi wanawake wanapata changamoto ya wanaita hormonal imbalance. Inaweza kumfanya atapike sana, inaweza kumfanya na hasira, nasikia wengine wanachukia waume zao. Kuna vituko vingi vinatokea, nafikiri mmeshawahi kuvisikia. Sasa imagine huna single clue kuhusu mwanamke ni nani, ndio anakukuta hayo sasa. Unafanyaje?
Si ajabu hata hujamuoa, ni umemgirlfriendisha tu, afu anakuwa mjamzito.
Si unasema kumbe ndio hivi, kama wanawake ndio hivi, ya shida tu, ya chana na huyu, unaenda kutafuta mwingine. Sasa huyo utakayempata mwingine ikitokea hivyo ndio inakuwa worse. Huyo ndo anataka kupiga na kisu kabisa. No, shida sio ujauzito, shida ni zile hormones zilivyovurugika. Na shida sio kwamba hakupendi, shida ni ile hali anayoipitia ambayo ni temporal. Kwa hiyo ukifahamu kabla utajua kabisa, huyu bado ni mpenzi wangu, anapitia tu haya kwa sababu ya condition anayoipitia. Lakini unahitaji kuyafahamu haya kabla. Sawa sawa jamani. Lakini pia jua majukumu yako kama mwanamume. Yaani na wewe pia fanya homework yako. Hivi unafikiri mwanamume ni kuwa tu nyumbani, nipe chai, chakula iko tayari? No, it's more than that.
Mchungaji, wameambiwa nyumbani, we dume bwana.
Na hiyo ndio shida nyingine. Kuna wengine tuliitwa na wazazi wetu walikuwa wanakuita, kidume hicho, dume la mbegu hilo. But they never told us what it takes to be dume la mbegu. Kwamba kuwa kidume inabeba nini kuwa kidume. Matokeo yake unafika nyumbani, you are not a kidume anymore. Sasa hukujua nini maana ya kuwa kidume. Maana yake you didn't know what it means to be a husband. Wewe ulikuwa unajua tu kama nikioa ni sex. Uongo kweli? Ndio wengi wanajua hivyo, lakini it is more than that. Yule manufacturer aliyekuumba alikuumba kwa madhumuni gani? Anayo madhumuni, na kwa nini anakuunganisha na huyu mama ili kwa pamoja mtimize yale madhumuni? Kwa sababu Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja. Kamba iliyotengenezwa kwa kamba tatu haiwezi kukatika kirahisi. Kwa hiyo fanya homework yako, usikimbilie tu kwenda kuvaa suti na shela sio na nini, watu wakaenjoy wakala pilau. Tunakula pilau letu tunaondoka zetu, we kazi kwako. Nyie hamjawahi kusikia ile andiko anasema wazee wamekula zabibu mbichi alafu watoto ndio wamepata ukakasi. Wazee wamekula zabibu washakula wamefurahi, shida iko kwetu sasa. Tuambie sasa kuhusu kinachofuata. Bado za wanaume tumalize, alafu ataongeza wanawake. Usipime utu wako au thamani yako kwa mali wala fedha. Kumbuka ile tulilisema. Sawa eh? Fedha isiwe ndio kigezo cha kusema mimi sasa I'm good, I can get married because I have money. I can get any woman because I have money. Usifanye hivyo. Thamani yako it's more than money. Even when you don't have money, kwa Mungu wewe bado una thamani. Si ndio jamani? Mungu anamthamini mwenye pesa na asiye na pesa, mdogo na mkubwa, kwake yeye wote mna thamani. Kwa hiyo wewe binafsi usipime thamani yako kwa sababu una pesa. Lakini lazima uwe na unyenyekevu na kuwa chini ya mamlaka. Usitegemee uwe na mamlaka ya kuongoza wengine wakati wewe mwenyewe huna kiongozi. Kwa hiyo you have to have a kiongozi. Hapa naongea kwamba pamoja na kwamba unataka kuingia kwenye mahusiano, lakini lazima uwe na role model, mfano wa kuiga, si ndio eh? Mentor, mtu ambaye atakuongoza. Usiende peke yako. Kwa nini uende peke yako wakati usiexplore njia mpya peke yako? Kuna watu walishapita hiyo njia, wanaweza kukusaidia. Kwa tengeneza mahusiano. Mimi huwa napenda kuwashauri watu kwamba hata kama ni wanandoa, uwe na wanandoa walio juu yako kiumri, kiexperience, lakini pia uwe na wale walio chini yako. Huku unaweza kuuliza maswali ukapata msaada ukajifunza, na huku unaweza ukawasaidia, lakini pia unaweza ukajifunza kwa hawa wanaokuja, maana mambo yanatofautiana. Waliooa mwaka 1950 sio sawa sawa na alioa leo. Kwa hiyo ni vizuri ukabalance ili uweze kwenda vizuri na kuvuka vizuri. Lakini pia usiwatumie wanawake kwa faida zako. Naongea kwa wanaume. Sawa jamani? Simply kwa sababu una uwezo, simply kwa sababu una pesa, simply kwa sababu wewe ni popular, wewe ni star, kwa hiyo unataka kuwa misuse. Mimi naita ni abuse. Unawa misuse wanawake eti kwa sababu tu una nafasi fulani. Don't do that. Sivyo wewe ulivyopaswa kuwa sawa sawa na Mungu alivyokudesign.
Asante sana mchungaji, nitapitia haya ya wanawake ya kuzingatia kwa haraka. Cha kwanza, usionyeshe hali ya kuwa na uhitaji sana.
Don't be desperate. Yaani usimuoneshe mwanaume lazima mahusiano yaendelee. Kama anataka kwenda, let him go. Hello? Let him go. He doesn't belong to you. Yupo ambaye ana belong to you. Kwa sababu gani? Unakuta mtu anakwambia, yani ukaka, yani nampenda kweli, najisikia hata kuzimia. Kama unampenda basi mwache akampenda anayemtaka yeye. Kama ameamua kwamba hataki kuwa na wewe, let him go. Yupo wa kwako. Tumeelewana? Lakini la pili, usiwe na matarajio ya juu. Nafikiri hiyo tumeshaliongelea tayari, ya kwamba usiwe unataka mwanamume ambaye awe na hela, awe ana gari, awe alishajenga, awe si huyo sasa atakuwa tayari ni mume wa mtu dada. Yaani kama ameshajiandaa yoyote, huyo ni mume wa nani? Ni mume wa mtu tayari. Yaani usiwe na matarajio ambayo yamepitiliza. Kama ana ajira, lakini usipende pia kuolewa na mtu ambaye labda amekaa tu anakuambia, unajua kuna watu they are good at planning, not doing, I said, not implementing, planning. Anasema, yani nafikiri mambo yatakuwa mazuri, maana nilikuwa napanga mwaka ujao nianze biashara ya kuleta kuku wa kienyeji kutoka Singida, nitauza Arusha. Kwa hiyo tukianza mahusiano mpaka mwaka ujao hivi mambo yatakuwa yamekaa sawa. Usioe mtu ambaye, don't marry potential, marry character. Labda niseme hivyo. Husiana na character, yani kwamba huyu ndio leo hana kitu lakini kuna mahali anaenda, lakini sio ile tu ya story. Leo siku tatu zikipita tu amebadilisha leo wazo la kuku kutoka Singida, anakuambia nafikiri sasa nimeona nimpigie mjomba wangu simu ninunue pikipiki. Unajua bodaboda zinalipa bwana, bodaboda zinalipa. Hapo hamjaanza uchumba, mpo tu urafiki, urafiki bado unampima. Wiki inaisha anakuambia aisee, nimeambiwa kuna mitumba Kariakoo ukichukua ukaleta Arusha, ujue hapo hamna mahali mnaenda. Halo? Yani hiyo tu ni story mnapigishana. Huyo mtaoana, mtazaa mtoto wa kwanza, bado ile mitumba ijaja wala pikipiki wala kuku kutoka Singida. Kwa hiyo oa, olewa ama uhusiana na mtu ambaye unaona kuna mahali na yeye anaenda. Nafikiri tumeelewana. Inayofuata, usiwaone wanaume kama miti. Yule jamaa Yesu alipombandika mkono sijui tope kwenye macho, akasema naona. Hey, unaona nini? Naona watu kama miti. Wanawake tusiwaangalie wanaume kama miti. Wakati mwingine huyo huyo unayemfikiria siye ndiye. Halo? Huyo huyo unamfikiria kama me? This one? Hey, over my dead body. Unasema kama wa Nigeria. Si ajabu ndio huyo huyo. Tumeelewana? Yaani tusiwaangalie hivi kwamba yani mpaka afike yani agote pale kwenye kiwango. Wengi hapa tuliolewa ukituuliza, hivyo viwango vingi havikuwepo. Vimekuja kupatikana with process. Tumeelewana eh? Vingi vimekuja kupatikana with process. Mnaenda, kumbe hiki kilikuwepo, sikujua kama kipo. Kumbe hiki kilikuwepo. Lakini ukitaka kwamba mpaka ni tick vitu vyangu vyote nipate 99% ndio naolewa. Dada, miaka 40 wewe bado utakuwa unatafuta mchumba. Miaka 50 utakuwa bado unatafuta mchumba. Kwa sababu gani? Yaani uko too critical with yourself. Tumeelewana? Kwa hiyo usiangalie wanaume kama miti, usimdharau mtu, chunguza. Ukiona kama kuna mahali anaenda, usiseme he's too short, he's too tall, he's too black, sijui he's too white. Yani don't go to the extremes. Kama kuna sifa chache unazoziona, kuna mahali huyu mtu anaenda na una amani, umeomba, umepata mwongozo, go for it. Kinachoendelea, usitoe maziwa ng'ombe wako hatanunuliwa. Halo. Wadada wengi tunapenda kutoa maziwa yaonjwe. Onja maziwa ya ng'ombe wangu, onja maziwa. Dada, ili nikuoe mpaka nionje maziwa kama ng'ombe wako wana maziwa yana matamu, na wewe unakubali tu. Mtu anaonja maziwa mwisho anasema kwanza haya hata hayana ladha, anatia maji mengi. Uwe na uhakika atahamia mtaa wa pili. Mwenye masikio wewe tu kazi yako ni kukamua ng'ombe, unatoa maziwa ya bure. Hata kama unayauza ama unatoa ya bure, uwe na uhakika itafika mahali huyo ng'ombe hanunuliki.
Kuna watu wananiangalia na macho makubwa kama eh? Nimesema mwenye masikio na asikie. Alituambia hapa MC, wengine tunapitiliza mistari. Yaani unakuwa mke wakati hata hujawa mke. Kwanza mna girlfriend sana tu, lakini unafanya activities zote za mke. Si ajabu unafanya hata zaidi ya sisi tulio ndani ya ndoa. Yaani tukianza kutik, wewe unajishughulisha hata zaidi ya yule aliyeolewa. Uko busy kweli yani. Utafikiri unaumba mtu. Mtu mwenyewe ni boyfriend tu. Wengine tunachukua mpaka school fees, unaenda kumpa boyfriend. Mungu akuone. Kweli kabisa. Kwa sababu yani unajipeleka kupitiliza. Una uhakika kwamba ng'ombe ananunuliwa au unatoa toa tu maziwa ya bure? Mungu atusaidie. Mwenye masikio pata maarifa. Hiyo nafikiri tumeshaambiwa, sitaki kupita huko. Usijishughulishe sana na mambo mengi, pata maarifa. Usijenge ukuta kuzuia ushauri chanya. Unashauriwa, jamani dada, huyu kaka tunamuonaga na fulani ama yuko hivi yuko hivi. Yaani bwana, sio hivyo, nyinyi hamumuelewi, mimi namuelewa. Unajua ananipenda sana, ndio maana akitaka kuchezea wasichana anawachezea wasichana wengine, mimi anichezei. Utashangaa ukiingia kwenye ndoa. Ya mwisho, usipoteze muda. Nafikiri tumeongelea. Sawa eh? Usipoteze nini? Usipoteze muda. Kusema kwamba huyu hanifai, ngoja kwanza mwingine aje kesho. Huyu hanifai, ngoja aje kesho. Mwingine huyu hanifai. Omba, omba ujue Mungu anachokitaka kwenye maisha yako. Tumeelewana? Next time tukija, muda wetu umeisha, tutaongea kuhusu sifa za mke, wife material na husband material.
Oh. So tuangalie maswali na majibu kwa muda mchache kabla hatujamaliza. Tuna dakika chache. Na asante Yesu, pastor ametusaidia kuweka kwenye categories, kwa hiyo imeturahisishia sana. Lakini nitaanza na maswali haya, nitasoma alafu nitampa mchungaji hapa atakuwa anajibu. Swali la kwanza naanza na hii, anasema, je, ni sahihi kwenda kulala au kuishi na mchumba wako hata kwa siku moja tu, moja tu?
Simesikia wauza maziwa eh?
Yaani anataka siku moja tu.
Mmesikia watoa maziwa eh?
Only one.
Tunatoa maziwa ya ng'ombe na tuna uhakika kama ng'ombe atafanya nini?
Anasema just one day. Kwa hiyo hapo tunasemaje jibu?
Ndio nimeshamaliza, nimewajibu.
Amemaliza.
Usitoe maziwa wakati hauna uhakika kama ng'ombe atafanya nini. Naomba niulize, huko unakoenda kulala ni kwa kakako? Labda msijaelewa. Ni kwa kaka au boyfriend? Sasa hiyo ni kutoa maziwa. Yaani umeenda kujikamua, yaani umeamua hata usijikamulie nyumbani, ukajikamulie kule kule, utoe na maziwa kule kule yanyweke yapimwe kama yanafaa ama hayafai. Sasa ukiona ng'ombe anunuliwe usinungunike, maana ulianza kutoa products zake kabla hujajua ng'ombe anauzika ama hauziki.
Swali jingine mchungaji, ni kwa nini jukumu la kuyaombea mahusiano kwa sehemu kubwa lipo kwa mwanamke?
Kwa sababu wanawake ni watu wa hisia, wanaume wanatumia akili. Mara nyingi sana mwanaume anaona kwamba huyu asiponifaa naenda next. Tumeelewana eh? Lakini wanawake kama una hiyo mentality ya next next next, nina jina ningekuita lakini sitakuita kwa sasa. Yaani wanawake mara nyingi ndio tuna mzigo wa kuomba ya kwamba okay, Mungu nioneshe wapi ninakokwenda, kwa sababu sisi ni watu wa hisia. Ili usije ukaumizwa hisia zako na huyu na yule na yule na yule. Lakini mwanaume kwa sababu yeye sio mtu wa hisia, kama hutaki we nenda. Pita kushoto.
Lakini pia kwa kuongezea, sorry, Biblia inasema ya kwamba wako wapi wanawake waombolezaji?
Lakini pia
Yaani sijaona wako wapi wanaume, which means ambapo kwamba Mungu kuna kitu amekiweka ndani ya mwanamke ambao ni mzigo wa kuomba. So kama wewe mwanamke uko hapa afu uombi, inabidi ujiulize mara mbili. Sisemi kwamba wanaume hawaombi, wanaomba.
Na mimi ndio nilitaka kuweka hilo angalizo.
Wanaume wanaomba kabisa, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amekidondosha ndani ya mwanamke. Ndio maana anasema tazama nafanya jambo jipya, mwanamke atamlinda Mwanamme. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu strange sana kwa mwanamke kuwa anaomba zaidi kuliko mwanamme kwenye swala hilo na masuala mengine pia.
Asante. Lakini pia mwanaume lazima uombe, kwa sababu Biblia inasema hivi, wanaume ndio wa makuhani wa manyumbani mwao. Sasa wewe hata kabla hujaoa, we sio kuhani. Ukiingia kwako ndo utakuwa kuhani? Utakuwa uombi. Lakini pia ukimpata mwanamke bom, mimi na watoto wangu, vijana wangu wengi nao wafahamu, wamepata wanawake wasiojitambua wanakoenda wale walikotoka. Kisa nini? Hawakuomba, walitumia tu akili zao, wakaenda wakaingia kwenye kitu kigumu. Kwa hiyo unaingia unajuta, unajuta. Walioomba tu bado unajuta, bado unalia. Je, usipoomba? Halo. Au walioomba tu wenyewe jasho linawatoka. Je, usipoomba itakuwaje? Mungu atusaidie sana.
Swali jingine, nampataje mtu sahihi ambaye naweza kuwa naye kwenye mahusiano? Nampataje? How?
Nafikiri kama tukifuata machache yale tuliojifunza leo na neema Mungu akitupatia tena tuje tuongee kuhusu material, yani sifa za mdada anayetakiwa kuwa mke. Utaona nini kwa mdada ili ujue huyu anafaa kuwa mke, na utaona nini kwa mkaka ili uone kwamba huyu anafaa kuwa mume. Zitatusaidia kuvuka. Lakini kama umesikiliza tu leo vizuri, uwe na uhakika utaweza kupata mtu sahihi pia.
Yeah.
Amen.
Umesema kwamba mahusiano ya muda mrefu yanachuja. Then what should you do to overcome this? Or maybe yapi maamuzi sahihi ya kufanya ili lisiwe wapi maamuzi sahihi ya kufanya ili usiwe na mahusiano ya muda mrefu, yaani kwamba usikae ndoa haitokei, mnaendelea tu kuwa na mahusiano.
Mi nafikiri ni malengo. Tulianza pale mwanzo kwa kuongea kuhusu mustakabali, madhumuni, malengo. Si tunakumbuka eh? Kama tuna malengo, hata kama tuna mahusiano, si tutaweka malengo pia? Kwamba katika haya mahusiano yetu by this time tutafanya hiki, by this time tutafanya hiki. Kwa kama hivyo vitu havitokei, kuna mahali mnaenda tena? Yeah, kwa tuwe na malengo, tusikae tu kusubiri maybe tomorrow, maybe tomorrow. Tuwe na malengo.
Yeah, sasa huyu inaonekana pia tayari alikuwa kwenye mahusiano au yuko. Je, tajuaje mtu sahihi wa kuwa naye kwenye mahusiano? Na kama sio sahihi, nafanya nini na bado nampenda? Hii inaonekana imewagusa wengi.
Okay, mi nitaijibu labda kwa kusema hivi, hii ya kujuaje, nafikiri tuliopitishana hapa, kama umesikiliza vizuri utaweza kujua mtu sahihi ambao tumeongea vitu vingi vya sifa vya mwanaume, mwanamke, na kwamba wewe unatakiwa uweje hata kabla hujaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ya kujuaje tutaendelea kuiongelea, lakini nafikiri hata umbali huu you are supposed to know something. Lakini hili la pili, usije ukawa unalazimishia mahusiano kwa mtu ambaye hakupendi. Kwa wewe kumpenda mtu, it's not necessary naye anakupenda. Halo. Unaweza kuwa unampenda mtu mpaka hauli, haunywi, unakonda, akajisemea hapa Jeremiah, lakini mwenzako naye anampenda mwingine, labda hakupendi wewe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuwa very careful kwamba usilazimishie. Tumeelewana eh?
Anasema upi ni wakati sahihi wa kuingia katika mahusiano? Na watu wengi wameuliza hii, kwa hiyo tukiuliza hii itakuwa kwa niaba ya wengine. Anasema kama mama amesema mahusiano ya muda huchuja, tunaomba tueleze, je, yanachuja kivipi? Tetea pointi yako.
Huo muda atajibu mchungaji, alafu mimi nitaongea hiyo ya kuchuja. Muda wa mahusiano lini tuingie?
Yeah, muda sahihi kuna okay, tulishaliongelea huku katikati kama ulikuwa unasikia vizuri, lakini of course cha kwanza ni age. Kwa tunaongea kuhusu age ya maturity. Angalau uwe katika age ambayo akili yako iko sahihi, inaweza kuwaza sahihi, lakini pia unaweza una maarifa ya kutosha ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa unaenda ku raise a family.
Yeah.
Sasa lazima ujiulize, je, niko tayari kukaa na mwanamke? Unajua hii girlfriend boyfriend, hii vitu vya kwenda hotelini na kukaa mdanganyana, tuamwambiani ukweli. Lakini sasa hivi niko na mwanamke, nimekaa naye ndani. Pale ndipo ambapo unaweza akajifungua zaidi. Kuna vitu ambavyo hawezi kusema wakati yuko ni girlfriend, lakini hapa yuko ana wigo mpana zaidi. Niko tayari kuhandle hivyo vitu? Je, nimesha train myself ku live alone? Kwa sababu Biblia inasema utaacha baba na mama utaambatana. Niko tayari kuambatana? You get the point. Uchumi wangu unaniruhusu?
Kuweza kuhandle family, kwa sababu sio tutakula nini au tutakula tu I love you. Eh?
Ipo hiyo menu kwani?
Na ndio nasema hiyo menu inawezekana ipo katika fikra, lakini katika uhalisi hiyo menu haipo, kwa sababu watu wanahitaji kula. Na je, niko tayari kwamba leo tukipata mtoto tutaweza kumhudumia huyu mtoto vizuri, nitaweza kuyaendesha maisha yangu vizuri, nitaweza kumtunza? Usisahau tumesema kwamba mwanamme anapaswa kuwa kiongozi. Unapoongea kiongozi, maana yake niko tayari kumuongoza, kuprovide kwa ajili ya yule mwanamke, mahitaji yake mimi ndio nitayaketa. Kwa hiyo kuna maswali ambayo lazima ujiulize, pamoja na vile vitu tulivyoongea leo vya kuzingatia kama mwanamme, na ujue kuhusu mwanamke, then utajijua kwamba sasa niko tayari.
Na pastor, kuna kitu cha muhimu sana ambacho ulikisema wewe mwanzoni ambacho ni cha muhimu sana kwenye swali hili, ya kuwa pastor alisema hakikisha maishani mwako. Now the truth is this, sio kila mtu ambaye una fall in love naye ndio utakayemuoa. No, you can fall in love with many, lakini you get married to one. Pastor ameongea kitu cha muhimu sana awali. Amesema hivi, hakikisha kila relationship the destination is marriage. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu ya peer pressure ama kwa wengine. Hakikisha mnaishia kwenye ndoa. Sasa basi, it's not a formula, lakini inasemekana hivi na experts, usikae kwenye mahusiano, yani courtship, for more than 2 years.
Uchumba.
Na isiwe less than 1 year. Msikae zaidi ya 2 years. Maana yake ni hivi, ukiingia first year hapa, let's say your degree will take 3 years. Ukiingia first year alafu tayari umeingia kwenye mahusiano, tutakushangaa wengi. Lakini kwenye third year tunaweza kuelewa, kwa sababu labda mmepanga mkishatoka tu mtakwenda mkae mwaka mwingine muoane. Lakini pastor amesema hivi, angalia pia vigezo vingine kiuchumi, mtalala wapi, mtakula nini. My sisters, my brothers, tengeneza mazingira kwanza, ile bustani aliyosema mchungaji, alafu ndio mlete mtu. Msikae more than 2 years, mtazoeana sana na itakuwa shida mkiingia kule. Nina marafiki ambao walikaa kwenye uchumba for 10 years. 10 good years. Leo hii it's a problem for them to be together as husband and wife. Kwa sababu yule anataka awe kiongozi, huyu mwingine hataki kuongozwa kwa sababu amezoea kwenye uchumba alikuwa na dictate. Sasa nyumbani inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ndugu zangu, jaribuni sana mahusiano, msikimbilie sana, jipange kwanza. 2 years, 1 year.
Asante sana.
Thank you.
Na kujibu lile swali la kuchuja, naweza kusema Pastor Beni aligusia kidogo. Kwa sababu gani? Okay, mkiwa kwenye ndoa, nilisema hivi, ndoa haisusteniwi na upendo. Yaani ukisema eti kwamba mnapendana ndio itasustain ndoa, yani itafanya ndoa yenu ikae vizuri ama ikae kwa muda mrefu. Hapana, hiyo mnajidanganya. Siku nyingine tukipata nafasi tutaongea. Kwa nini ninachotaka kusema? Uchumba wa miaka 2 sijui 3 kama alivyosema mchungaji, uwe na uhakika madhaifu yako mengi yatakuwa wazi. Maana utaanza kuishi ile uhalisi. Ule mnavyokutana plastic nyingi sana. Ukiambiwaga hivyo utabasamu, ila kwa sababu sasa hivi ndio kwanza mmekutana, utatabasamu tu hata kama upendi.
Hata ukiambiwa huyu anachongo unasema kengeze.
Ehe, yani kuna vitu vingi tu utakuwa unavifunikia visiwe halisi, lakini mkishazoeana kuna viuhalisi vitaanza kujitokeza.
Correct.
Pakukasirika utakasirika, pakuchukia utachukia. Uwe na uhakika penzi linaondoka, linakuwa limechuja kwa sababu uhalisi umeonekana, lakini nyinyi mnaendelea bado tunachumbiana, ngoja tunaendelea kuchumbiana. Sasa kwa sababu hampo kwenye ile agano la ndoa, hakuna cha kukilinda, yani cha kuulinda ule uchumba. Na ndio matokeo yake kama anavyosema mchungaji, mnaingia ndani kila mtu. Okay, naweza kusema kama hao ambao unawasema ni kwamba kilichokuwa kikilinda ule uchumba kwa miaka 10 ni yule dada alikuwa na dictate terms. Yeye ndo anasema leo tupike, wanapika. Kohoa, anakohoa, cheka, anacheka. Mkiingia ndani akisema sikohoi. Na ulishazoea jana, ulikuwa ushazoea kusema kohoa, anakohoa. Unategemea hiyo ndio inabaki? Haibaki. Kwa hiyo uchumba wa muda mrefu unaleta kuchuja. Kwa sababu gani? Lazima itafika mahali uhalisi utaanza kujitokeza. Na uhalisi ukitokeza, mtu ndo anaanza kuona kwamba hiki kitu ndo ninachokitaka ama sicho.
Hakuna ties.
Kama ulikuwa ujibu utaanza kujibu, si mmezoeana. Ulikuwa utukani atakusikia kabisa ukitukana. Kwa inaanza kuchuja. Nafikiri nimewajibu.
Right.
Twende.
We have very few questions, will be done. Anasema kuchagua, kama nimekosea nafanyeje? Rekebisha.
Kama umekosea au unarekebisha tu.
Full stop. Yeah.
Na ndio maana wanasema ni afadhali urekebishe katika wakati wa uchumba na sio mpaka ukasubiri mmeingia kwenye. Na ndio maana huu muda ni mzuri kwa kucheck. Una check vigezo, una check nini, then unasema mwaka mmoja miwili it's good enough for me to make commitment.
Na ndio maana mchungaji Ben ametuambia hivi, anzeni kwanza kwenye urafiki, na tulitaja huku nyuma kama mtakumbuka, urafiki wa kawaida, ili kwanza ucheki vitu vingi kabla hujaingia kwenye commitment, kwa sababu commitment requires separation.
Correct.
Tumeelewana eh? Commitment requires separation. Kabla hujaanza kuseparate na vitu vyako vingi, kwanza muwe tu marafiki wa kawaida ili uweze kujua kwamba hili nitakubaliana nalo, ili hata likitokea halitakuwa geni, ulishalikubali tangu nini, mkiwa marafiki wa kawaida.
Ya, mwingine anasema utajuaje kuwa aliyekufuata ni mtu sahihi kwako? Je, hata kama ni mtumishi wa Mungu?
Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini sio mume wako.
Anaweza kuwa askofu lakini sio wa kwako.
Sio wa kwako.
Anasema swali langu ni mfano huyo mtu amemeet my some qualities, lakini ana baadhi ya vitu au tabia ambazo sio nzuri au sizielewi. Je, naweza kuendelea na huyo mtu au kujaribu kumbadilisha, au sio rahisi mtu kubadilika?
Kitu cha mwisho, ujaribu kumbadilisha mtu.
You can't do that.
Hicho ndo kitu cha mwisho. You can never change a grown up. Yaani alishazoea, ndo hivyo anavyoishi. Na wadada wengi tunasemaga ngoja tu niende, tukifika huko mbele ndo tutajuana, tutambadilisha. Kama ni kushughulikiana, shughulikiani yani hapa hapa kabla ya ndoa. Mkishaingia kwenye ndoa it might get worse. Kwa kama ni kushughulika na vitu, shughulikieni sasa hivi wakati bado mpo labda ni kwenye uchumba. Lakini usiseme kwamba tukiingia tu kwenye ndoa ndio nitampiga kabari atanikoma. Hakukomi, wewe ndio utakoma. Yaani kwa kifupi ndio inaweza kusema hivyo. Lakini kama umekuta kwamba ni mtu ambaye ana vitu vingi, unajua hata kwenye mitihani si tuna pass mark jamani? Si tuna pass mark? Unaangalia je, ana pass mark? Labda kama pass mark ni 70, je, 70% ya vitu vyake vinakubalika? Kama vinakubalika, sasa uangalie ile 30, je, vinavumilika? Tumeelewana? 70% kafaulu vimekaa sawa, lakini hivi 30 vinavumilika, kwamba hata asipobadilika, lakini je, naweza nikavivumilia? Yani can I go with them? Kwa sababu hata wewe una madhaifu yako, sajabu na yeye hayapende hayo, lakini amekubaliana na wewe. Lakini sasa wewe vinavyokubalika 20, vya kuvumilika 80, kaza buti.
Ya, lakini nafikiri ideally ni kama tunavyosema, ndio maana ni vizuri kumwomba Mungu akakusaidia kupa mtu. Unasema nitakupa mtu wa kufanana na wewe. Haimaanishi sura. Ni mtu ambaye atakuja kucomplement zile mapungufu ulionayo, kwa sababu sio wote nyinyi perfect. Kumbuka wote tuna changamoto zenu. Kwa hiyo yule ambaye Mungu ananiletea atakuja kujazilizia zile changamoto zangu, na mimi nitajazilizia changamoto zake. On we go.
Tungetamani kuomba. Wangapi wanajisikia kweli tuombe? Kwa sababu wengi tumejikuta ya kwamba tumevurugikiwa, tumejifunza mambo mengi, si ajabu unasema yani niko mbali na ukweli, yani niko mbali sana. Lakini Mungu anaweza akakusaidia kuanza upya. Mungu anaweza akakupatia mwongozo upya. Mungu anaweza akafungua milango upya.
Jehovah is your name. Tuimbe tena, Jehovah is your name.
Jehovah is
Your name. Jehovah.
Jehovah is your name.
Turudie tena, Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah is
Your name. Oh, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your mighty warrior, mighty wa vita, wewe ni Jehova. Wewe ni jemedali, shujaa wa vita, wewe ni Jehova, jemedali,
Jemedari,
shujaa wa vita, wewe ni Jehova. Mighty warrior, yes.
Mighty warrior,
Great in battle, yeah. Shout, mighty warrior, say,
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Yeah, God bless you sana. Kwa hii sauti mimi nafikiri uko kwenye mahusiano. Hebu mpe tena Bwana makofi kwa ajili yake. Yes. Kwa hii sauti brother, kama uko kwenye mahusiano basi inabidi uombe sana kwa mzigo. Uweze ukawa unaimba madhabahuni tu hivi hapo usio kwenye mahusiano. Inabidi uombe kwa mzigo sana. Jamani, kuna vitu vingine tumejifunza vitu vingi, Bwana asifiwe. Lakini niseme ombi moja. Wakati wa maombi ndio wakati wa fursa sana. Bwana asifiwe. Ninakuomba usitoke, kwa sababu pia adui anajua kabisa kwamba labda unatakiwa upate muda na Mungu, lakini atajaribu tu kukuletea visababu. Kwa hiyo nikuombe pale ulipo, hebu tuombe kwa pamoja. Bwana asifiwe. Bado tuko katika muda na hatutachukua muda mrefu. Bwana asifiwe. Lakini jamani, kuna vitu vingine vya kujiuliza tu mwenyewe. Kuna mtu tu ukimwangalia unajua huyu kweli ni wa Mungu, huyu kweli ni wa Mungu. Na Pastor leo ameongea vitu vingi sana vizuri. Sasa imagine brother, mtu anakunywa supu ya pweza kila siku, kweli atakuwa ni wa Mungu? Just imagine tu. Naomba tusimame jamani pale tulipo. Mtu katika umri mdogo ameanza kula alkasusu. Sasa unajiuliza kweli ni wa Mungu kweli? Huyu ni wa Mungu kama atumia alkasusu? Okay. Afadhali mtumishi uko pale, asante sana. Bwana asifiwe. I want you to turn to your neighbor. Geukia jirani yako. Mwambie huu ndio wakati wa fursa. Alafu mwambie hivi, usinisikilize ninachoomba. Alafu mwambie usiniangalie. Alafu mwambie usiangalie muda. Alafu tumpe Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Yeye ndiye aliye jana, leo na milele. Ajaye kwake atamwona Mungu. Anybody else apart from him? Right. So I'm going to call upon my dear friend Pastor Ben. He's going to lead him into the Lord, lakini pia ataachilia baraka juu yenu na kuwaombea. Na pia kama uko hapa ulikuwa unaona na aibu labda kunyosha mkono wangu, bado tupo hapa. Tukimaliza tuonane. Tungependa sana tukuongoze umpokee Kristo, kwa sababu bila Mungu haya mambo ni magumu. Si yule mtu aliimba, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, oh, Yesu, oh, yeah, oh, Yesu, oh.
Yesu. Yuko wapi? Yuko wapi yule aliye? Haleluya. Inua mikono. Nashukuru sana. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Wote turudie hii sala anayoiomba mchungaji pamoja na ndugu yetu hapa.
Haleluya.
Macho yetu hapo.
Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 10 mstari kuanzia wa 9 na wa 10, ukikiri na kinywa chako na kuamini moyoni ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka, utaokoka. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante. Naomba msamaha wa dhambi zangu zote. Nisamehe dhambi zangu. Futa jina langu katika vitabu vya hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Leo hii nakupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, fanya makao yako ndani yangu. Niishi kwa ajili yako maisha ya haki na ya utauwa. Leo hii nimeokoka. Jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Nakabidhi maisha yangu kwako. Nampokea Roho Mtakatifu aniongoze safarini katika jina la Yesu. Amina. Amen. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Kama kuna kiongozi ama viongozi wa fellowship watachukua jina lako leo hii, watakufuata pale ulipo baada ya kipindi hiki na waandike jina lako. Fanyika sehemu ya ushirika. Penda neno, soma neno na maombi, lakini usiache ushirika. Bwana asifiwe sana. Moyoni mwangu najihisi kuomba kwa ajili ya vitu viwili kabla hatujatamka baraka. Jambo la kwanza, nasikia kuomba kuhusu kujitenganisha na roho za soul ties. Inawezekana uko hapo umeokoka, lakini kwa njia moja au nyingine katika mahusiano mwili wako uliutoa, ukalala na mtu, mkafanya tendo la ndoa. Mungu hadhihikiwi. Chochote mwanadamu anachokipanda atakivuna, na jambo hilo si la kutishia. Haijalishi Pastor George na Pastor Sayuni wamesema nini. Utajitahidi kufuata vigezo vyote, lakini unashangaa kuna madhabahu ya giza na kuita. Kila unapojitahidi kuna madhabahu ya giza na kuita. Ni kwa sababu ya zile soul ties. Yaani kuna mtu ama kuna mtu hadi sasa hivi mnalala naye, labda si mwanafunzi mwenzako, labda ni mtu wa nje. Hiyo soul tie, haijalishi mchungaji anasema nini hapa. Hata ukijitahidi kwa nguvu zako kutembea katika vigezo vyote vile, utapata kuwa kuna vita unavipitia. Hivyo vita ni kwa sababu ya madhabahu ya soul tie. Sema hivi, leo hii najitenganisha na kila nira iliyofunga nafsi yangu. Najitenganisha na kila nira inayopata nafasi ya kuita jina langu, ya kufunga nafsi yangu na kunizuia nisifikie mustakabali wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu najitenganisha sasa. Katika jina la Yesu naitia damu ya Yesu na kujitenganisha na kila aina ya nira iliyofunga nafsi yangu. Sasa hivi, kuanzia sasa niko huru katika jina la Yesu. Inawezekana kuna jina ambalo unalikumbuka, ni mtu ambaye jina lake unalikumbuka, ulimpa mwili wake. Usione haya, na sisemi kuwa utamke kwa sauti, moyoni mwako tu mwambie Roho Mtakatifu, najitenganisha na fulani.
Inawezekana unamjua na hata labda umempa appointment ukamwambia wiki ijayo ama wiki hii unaweza kuniona. Jitenganishe na usifanye hivyo. Hiyo ndio kutubu. Toba ni kugeuka 360 degrees turnaround, yani sifanyi hilo, sitafanya hicho, ndio toba. Kunawezekana pakawa na uchungu, lakini kumbuka mchungaji alichokisema, usiwe na huruma ambao hukusaidii. Kuna aina ya huruma ambao ni wa kishetani, huruma ambao unakwenda kufunga gizani. Usimuonee huruma, anaweza kuwa hajui, lakini wewe unajua. Kwa hivyo kataa. Hebu mwambie Roho Mtakatifu hilo jina, liseme, liseme, liseme moyoni mwako, liseme, najitenganisha na fulani, kama ni David, kama ni Jonathan, kama ni Kimaro, kama ni nani, wewe jitenganishe. Mwili wangu hauna nafasi tena kwake.
Na hiyo ni kwa wote, wavulana na wasichana.
Ni kwa wavulana na wasichana. Sema hivi, nafasi hii simpi shetani tena. Simpi shetani tena, ili niweze kutembea katika maadili niliyofundishwa, alafu yazae matunda. Otherwise huwezi kupigana na ulimwengu wa roho ukitumia nguvu za damu na nyama. Haiwezekani. Mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho, na lazima uwe na nguvu zaidi ya kiroho kubwa ambaye ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huwezi kuambatana naye, lazima ukubaliane naye. Kila aina ya nira jitenganishe. Asante. Uko huru. Amini uko huru, usirudi tena huko. Amini uko huru. Aina ya pili, maandiko yanasema apandacho mtu ndicho akivunacho. Kuna baadhi ya watu wanapanda mbegu ambazo ni mbaya hadi sasa hivi, lakini hawajui kama ni mbaya, hawajui madhara yake baadaye. Haijalishi mchungaji George na mchungaji Sayuni wanafundisha nini, lakini kama uko hapa na unaendelea kuangalia pornography, unaendelea kupanda maisha yako kwenye mbegu ya kupanda maishani mwako mbegu ya pornography. Pornography ni adui mkubwa wa maisha yako. Pornography ataharibu mahusiano yako. Picha za uchi, hata kama ni vitabu au ni DVD au ni kwenye internet. Tazama pornography, hata mchungaji akufundishe nini, ukitoka hapo uende uangalie pornography, umempa shetani nafasi ya kuharibu na kusambaratisha kila kitu. Utashangaa unajaribu kuishi vizuri, lakini hauna confidence. You ask yourself why? Ni kwa sababu shetani ameiba ujasiri wako kupitia ule mwanya, nafasi ya pornography. Mazungumzo ambayo hayafai, mnakaa na mnajadili wasichana kwa njia ambayo si ya kilokole, kwa njia ambayo si ya kitaua, ama mnajadili wavulana kwa njia ambayo si ya kitaua. Ni kama kumpa shetani nafasi, anavuruga mahusiano yako. Hutawahi kuwa huru. Sema hivi, sasa hivi najitenganisha na roho ya pornography katika jina la Yesu. Najitenganisha na mazungumzo machafu katika jina la Yesu. Najitenganisha na marafiki wasionipa value katika jina la Yesu. Niko huru, niko huru na niko safi mbele za Mungu katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Basi na tuombe, na tuombe. Kama unaweza kuinua mikono yako. Baba Mwenyezi Mungu, asante, asante kwa fursa hii. Asante kwa kuandaa watumishi wako, Mchungaji George na Mchungaji Sayuni. Baba, ukawekeza ndani yao vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ulitaka vijana hawa wasikie leo. Baba, hukuacha hivyo hivyo, umewawezesha ukawatuma mahali hapa katika kipindi kama hiki, wasimame na wakae mbele za watu hawa, nafsi hizi ziweze kupona. Asante Baba, asante kwa ndoa nyingi ambazo zimepona hapa. Asante kwa familia ambazo zimejengwa hapa. Asante kwa mahusiano ambayo yatakutukuza mahali hapa. Asante kwa kizazi ambacho kitakuwa kukutukuza miaka mingi ijayo katika jina la Yesu Kristo. Asante pia kwa vizazi vingi, miaka mingi, miongo na karne nyingi zijazo, kwa sababu ya kipindi hiki, vizazi ambavyo vitakusifu na kutukuza kwa sababu ya mbegu Iliyopandwa leo. Asante kwa watumishi wako Baba, na asante kwa kila kijana wa kiume na wa kike mahali hapa Baba. Maisha yao hayatabaki vile vile tena, matunda yatazaliwa, furaha itajaa, amani itakuwa tele katika jina la Yesu Kristo. Watafikia mistakabali yao kulingana na mapenzi yako ambayo Mwenyezi Mungu umeandaa tangu misingi ya ulimwengu huu. Baba, asante pia kwa viongozi wa fellowship. Asante pia kwa ushiriki wa mahali hapa. Wabariki wote Baba, waweze kukuona kila siku ya maisha yao. Mwenyezi Mungu, na wale wote ambao wanapitia hali ngumu yeyote ile, jitukuze kwao, jidhihirishe kwao Baba, intervene katika maisha yao, na Mwenyezi Mungu aweze kujua hakika Mungu wa Israeli, Mungu wa Pastor George, Mungu wa Pastor Sayuni amejitokeza na kujidhihirisha maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Tuseme neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Mungu awabariki sana. Makofi tena kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Makofi, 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 mshangilie Bwana. Kama umepokea kitu, mupe Bwana makofi zaidi. Asante sana. Tukae. Yes. Basi watumishi wa Mungu watakuwa wakituhudumia kwa mziki na utakuwa huru kwenda. Mungu awabariki sana sana. Muwe na mahusiano mazuri. Yes, yes. Mkaenjoy mahusiano yenu sasa. Na wewe ambaye huna mahusiano, yes, ukapate mahusiano mazuri.